Yako mambo matatu. Jambo la kwanza, tunaendelea kusambaza umeme kwenye vijiji vyote vya Tanzania bara. Tunavyo vijiji 12,268. Tumeshapeleka umeme mpaka leo vijiji 9,269. Bado vijiji takribani 2,900 hivi ambavyo ndio tunaendelea kupeleka umeme. Vijiji vyote vilivyobaki ambavyo nimetaja si muda mrefu, mkandarasi ameshaanza kazi. Kila mkoa tumewapangia wakandarasi ili kwenda kumalizia vijiji vilivyobaki. Na kwenye wilaya yenu ya Sengerema yenye majimbo na halmashauri mbili, vijiji vya 11 vilivyobaki, vijiji vitano vya Sengerema na vijiji sita vya Buchosa vimeshapata wakandarasi ambavyo kuanzia mwezi ujao na vyenyewe vinaanza kupelekewa umeme. Kwa hiyo Buchosa vijiji vyote vitakuwa na umeme baada ya miezi miwili ijayo. Kahunda oye! Kwa upande wa vitongoji ndio tunaanza sasa kwa awamu ya pili ya kupeleka umeme kwenye vitongoji. Vitongoji vyote ambavyo havijapata umeme, kila kijiji kina vitongoji vyake. Na mimi nimeambiwa hapa na mheshimiwa mwenyekiti, Kahunda peke yake ina vitongoji vinane, Katwe na yenyewe ina vitongoji vinane. Najua hata Maisome na kwenyewe kuna vitongoji. Sasa maelekezo na maelezo ya serikali ni haya: vitongoji vyote ambavyo havijafikiwa na umeme, wakandarasi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji hivyo wameshapatikana, na mwezi unaokuja wanaanza kazi kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote vya nchi yetu vilivyobaki bila kuwa na umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja hapa kwa mambo mawili kwenye jambo hilo. Jambo la kwanza, hapa Kahunda vitongoji ambavyo vimebaki bila kuwa na umeme, ninaelewa tumeshapeleka pale sokoni, lakini sokoni hapajajaa umeme. Kweli si kweli? Kweli. Tumeanza kupeleka pale mission, lakini mission na penyewe hapajajaa umeme. Kweli si kweli? Zabaga pale hatujagusa Zabaga, lakini tunakwenda kupeleka umeme Zabaga kuanzia wiki ijayo. Zabaga kuanzia wiki ijayo. Unafahamu Chang'ombe hatujapeleka umeme, kuanzia wiki ijayo ni kupeleka umeme Chang'ombe. Unafahamu Mshikamano, Kahunda oye! Mshikamano hatujapeleka umeme, hapa ni kuanzia wiki ijayo kupeleka umeme Mshikamano. Kwa tunaongea tunaelewana hapa. Kahunda oye! Na leo njoo mzee. Tuelewane sasa. Kahunda oye! Mnaweza mkao nadhani najisemeaga. Si ndio ndugu zangu? Sasa tuelewane Kahunda kwanza. Tuelewane wapi? Kahunda mna vitongoji vinane. Mna kitongoji cha sokoni, kitongoji cha misheni, cha Zabaga, Mshikamano, Chang'ombe, Victoria, Kahunda B na Kahunda C. Kahunda oye! Naomba nirudie. Kahunda safi. Tunasema hivi, Kahunda oye! Vitongoji vilivyobaki nimesema vinaanza kupeleka umeme mwezi ujao, lakini vitongoji vya Kahunda havitasubiri, vinaanza wiki ijayo. Wengine nimeshawahi kusikia mheshimiwa mkuu wa wilaya, sasa mimi na haraka, nina 300,000 ndio mniwekee umeme, na wewe tukikusikia tunakukamata, kwa sababu unachochea hawa wapokee hela nyingi wakatae nyingine. Wewe kama una haraka kalipe haraka basi, alafu tunawafuatilia hawa. Naomba sisi tusijichanganye. Nyewe wavuvi kwa hela ni ya kumwaga, nyinyi kwenu hela sio shida. Kuna watu wanasema mimi wana 500,000 ninazo, ndio mnifungie leo. Kwani ukilipa leo kesho hawezi kuja? Hizo 27,000. Hizo hela zenu pelekeni kwenye mambo mengine. Kama unataka kuolea wanawake wengi tuzae wengi, ruksa. Lakini umeme ni 27,000. Magufuli oye! Mnaweza mkawekeza kwenye mashine mengine.
Ukaongeza mitumbwi, ukaongeza mitego na kadhalika, lakini umeme ni 27,000. Uwe una hela usiwe una hela, uwe una hila usiwe una hila, maana huku kuna wachimbaji pia wanaohila madhahabu. 27,000. La pili, hakuna kuuziwa nguzo, na hapa ndio kuna kero kwa TANESCO. Hakuna kuuziwa. Naomba hili nirudie wananchi, ukiombwa lipia nguzo, na siku hizi simu zenu zina kamera, mpige picha huyo anayekwambia hivyo kwenye kamera ya simu, mpelekee mkuu wa wilaya tumuone nani aliyekwambia ulipie nguzo. Maana hili jambo bado linazagaa. Tumekataza nguzo ni bure. Mheshimiwa Rais kishazilipia, hela ni za serikali. Wewe hiyo hela ya nguzo unaipeleka wapi? Hakuna kulipia nguzo, wewe unalipia huduma ya kupata umeme basi. Naomba hilo likae sawa kwa TANESCO, REA na wakandarasi wa aina yoyote. Kaunda oye! Sasa wewe mwananchi ukienda kulipia nguzo tukakufahamu, tunakukamata wewe uliyenunua nguzo na nguzo yako. Maana tufike mahala tuwafuate na ninyi huko mliko. Maana hawezi kupokea kama wewe hutoi. Kama unagoma hawezi kupokea. Kuna watu wanashawishi, mimi niko tayari kuilipia nguzo, njoo niwekee umeme leo. Mnawafanya hao wakatae ambao hawana hela za kulipia nguzo waje wahudumie ninyi, jambo ambalo halikubaliki. Lakini niwaombe wataalamu wetu wa TANESCO na REA, ukishalipia umeme bado TANESCO wanakuzungusha miezi miwili, mwezi mzima hujaunganishiwa umeme, na listi ya 27,000 unayo, ipeleke kwa mkuu wa wilaya. Tunataka wataalamu wetu, unalipia umeme leo, ndani ya siku 7 au 14 wewe umeshaunganishiwa umeme. Na leo ninataka kujua hapa kama kuna mwananchi ana mwezi mzima amelipia umeme hajaingiziwa umeme, niwapate hapa, nichukue hatua mara moja. Hatuwezi kukubali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimeona kuna changamoto hapa. Kutoka Sengerema kufika hapa ni kilomita 80. Na kwa sababu nimesema vitongoji vyote vya Katwe na vya hapa Kaunda vipelekewe umeme ndani ya mwezi huu mmoja kuanzia sasa, na ninafahamu changamoto ni kubwa ya wananchi. Mnatoka hapa kwa bodaboda, wengine kwa daradara kwenda kulipia TANESCO mjini, haliwezekani. Kuanzia kesho wanafungua ofisi ndogo hapa. TANESCO, REA, shirikianeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama una ofisi, hata kama hauna, mtaweka jamvi chini ya mwembe au chini ya mkaratusi, watakatisha diski pale na kazi itaendelea pale pale chini ya mkaratusi. Hakuna sababu ya umeme kukatika. Kwa hiyo niwaombe sana TANESCO, hasa meneja wa wilaya na meneja wa mkoa na wataalamu, umeme usikatike kwa Sengerema na Mwanza kwa ujumla wake, lakini hata hapa Kaunda. Kwa hiyo niombe sana mtoe taarifa kama umeme unakatika bila sababu, lazima wataalamu wetu wawajibike. Kwa hiyo umeme usikatike. Ikitokea dharura, toeni taarifa, na ndani ya dharura kweli mrekebishe na umeme urejee.